Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribisheni wote wapenzi katika madarasa yetu pendwa kabisa, nikiwa ni mimi mwanafunzi wako Alhabib Yahya nikizungumza kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Nitangulize kuomba radhi pale ambapo tunakosea, aidha kwa kauli ama tu hivyo energy zetu hazikwendani, lakini tutangulize kuomba radhi. Na mada ya leo itazungumza namna ya kuitawala pesa, njia za kutawala pesa kiroho. Tunao utangulizi hapa. Jamani, pesa katika ulimwengu wa leo ndo kila kitu. Pesa ni kila kitu katika maana ya nje, kwa sababu ukitaka kupeleka mtoto shule lazima uwe na pesa ili mambo yaendeke. Si shule, hata ukitaka kula chakula kizuri kinahitaji pesa. Ukitaka hata kuoa, ukitaka kuoa mwanamke itahitajika pesa. Na imeenda mbali, pesa si kwa muoaji, saizi mpaka muolewaji, ili ndoa yako iwe nzuri na wewe inabidi uwe una hela ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa hili limewajengea wengi kuona kwamba money is anything, yani pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo imekuwa intro ya mambo yote, una pesa. Mwanamke kitafuta mume atajiuliza ana pesa, ana hela. Kipata mchumba ana pesa. Sasa saizi imekuwa hata wanaume nao wanatafuta mwanaume mwenye pesa vile vile. Tunatafutana, yani bamba tu bamba. Sasa thamani ya kweli ipo ndani yetu tunapokuwa tuna hekima. Hekima iliyokusanya upendo tunaweza kueneza kwa amani na tukajijengea sisi kama sisi. Siku zote lazima uelewe kwamba kuna watu wawili, kuna watu ambao ni watumwa wa pesa na kuna watu ambao wanaitawala pesa. Pana mtu ni mtumwa wa hela na pana mtu anaitawala hela. Sasa mtu ambaye ni mtumwa wa hela, mtumwa wa pesa, maisha yake ni mtumwa, awe mke au mume, atajikuta akifanya kazi zozote na kazi nyingine zisizomletea hata furaha kwenye moyo wake. Anajua hii hainipi furaha. Akiishi maisha ya msongo wa mawazo na akihofia sana kuhusu kesho ili tu apate hela. Yaani anafanya kazi ya hatari, anajua hivi kesho nitakuwaje afya yangu, kesho nitakuwaje mtazamo wangu katika jamii, kesho nitakuwaje. Mtu anaweza kufanya kazi hata ya kutukana ndugu zake, kuroga ndugu zake, lengo apate pesa, na nafsi yake inahofia kwamba je, kesho itakuwaje, ndugu zangu wanakufa. Kwa hiyo siku zote jitahidi kuwa mtawala wake wa pesa, wala usiwe mtumwa wake wa pesa. Lakini mtu anayejua kuwa thamani yake ipo katika nishati yake, kila mtu ana nishati yake, huyo ni mtu wa kiroho. Lazima afahamu thamani yangu mimi si pesa, bali thamani yangu ipo kwenye nishati yangu. Unajua, kwenye kujua, kujua ndo kila kitu ya. Ukajua nishati yako ukajitambua, utaweza kuzifanya pesa zikufuate zenyewe. Manake ukijua kwamba thamani yako iko ndani, kwa sababu ndani ndo kuna nishati yako, maana yake utajua kwamba wewe thamani ndo umeikamata na si mali peke yake. Badala ya kukimbizana na pesa na mambo maovu ya kutafuta pesa, mwanadamu unapaswa kukimbizana na maarifa ya hekima yako ya ndani. Maarifa haya ni mwanga ambao ni energy itakayokuwezesha mtu kuelewa ukweli wa ulimwengu kwa kujifunza kuelewa jinsi ulimwengu unavyofanya kazi. Mtu utakuwa huru kutokana na hofu ya umasikini. Na kinachofanya, kwa nini mtu anaona apite njia za mbadala, labda njia ya hofu, ile hofu kwamba siku zinakwenda na kadhalika. Lakini kwa yule anaelewa kuwa pesa ni nishati tu na kwamba anayo mamlaka ya kuitengeneza na kuitumia anavyoitaka kwa hekima. Hekima inampa mtu uwezo wa kuona mbali zaidi ya mifumo ya kipesa. Energy na elimu za kiroho zinamfanya mtu aone mbali kupita mifumo ya kipesa ambayo hii inaonekana, ambayo itamwezesha kufanya maamuzi sahihi, kuishi kwa amani na kuwa Na msimamo na misimamo ya kiroho na misimamo ya kimaisha isiyotingishika na hali zozote zile za nje. Hata wafanikio watu ukoo mzima, yeye kama maskini hatoshtuka kwa sababu anajua wakati wake hupo. Mtu mwenye hekima anaweza kuwa na pesa au asiwe nazo, lakini bado akaishi kwa furaha, kwa sababu anajua kuwa maisha sio kuhusu vitu vya nje ambavyo hata havidumu na havina utimilifu wote katika nguvu ya ndani. Badala ya kuwekeza nguvu nyingi katika kukusanya mali, unapaswa kuwekeza nguvu nyingi katika kujitafuta wewe ni nani na kutafuta nishati yako pamoja na kusudi lako la kuwa katika huu ulimwengu. Nishati ya ndani ndiyo msingi wa kila kitu katika maisha. Ikiwa mtu ana nishati safi, basi atavuta mali na fursa kwa urahisi. Ikiwa anatumia muda wake kutengeneza nishati chanya kwa kufanya mazoezi ya kiroho, kutafakari na kuishi kwa upendo, basi hata pesa zitamfuata kwa njia za ajabu sana. Watu wengi wanaamini kuwa pesa huja kwa kufanya kazi ngumu, kwa kujiongeza zaidi, lakini ukweli kwamba pesa huvutiwa na nishati. Pesa huvutwa kwa nishati ya mtu na elimu ya mtu ya kiroho. Ikiwa una ufahamu mdogo wa kiroho na hujafunguliwa vile ipasavyo, basi pesa zitakukimbia ikiwa hauna ufahamu wa kiroho na hujafunguliwa inavyotakiwa. Ikiwa uko safi, basi pesa zitakufuata. Hili au hii ndiyo sababu baadhi ya watu huonekana kuwa wanapokea fursa nyingi bila hata kujaribu. Yaani kuna watu kana wanapata maslahi makubwa kwa kutumia nguvu ndogo, lakini hawa wamestruggle kwa kutumia time yao nyingi kujijua, kujisoma na wamevumilia mengi. Wakati kuna wengine wanahangaika kila leo, kila kuchao, kila siku bila mafanikio yoyote. Mali nyingi za kimwili huja na kupitia. Unavyoweza kuwa na nyumba kubwa leo, lakini kesho inaweza kubomoka, au unaweza usiwe nayo ikawe na madeni, lakini mali za kiroho huja na kudumu. Unaweza kuwa na biashara yenye mafanikio, lakini mfumo wa uchumi ukabadilika na ukaipoteza. Hii inamaanisha kuwa mali za kimwili sio mali za kudumu. Lakini mali ya kweli ni ile inayodumu milele: hekima, maarifa, nishati za kiroho. Tunapaswa kuwekeza katika kujijenga ndani badala ya nje. Pia tunapaswa kuwekeza katika kujua sisi ni kina nani haswa, tunaishi kwa kusudi lipi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Je, sasa tunapaswa kufanya nini ili kuleta nuru zaidi katika ulimwengu huu wa duniani na akhera? Mali hizi za kiroho haziwezi kuchukuliwa na mtu yoyote, haziwezi kuibiwa na haziwezi kufutwa kwa mabadiliko ya kiuchumi. Watu wengi huamini kuwa watakuwa huru wakipata pesa nyingi. Wanadhani kuwa wakipata mamilioni basi maisha yao yatakuwa na amani. Lakini mara nyingi watu wanapopata pesa nyingi wanapata hofu mpya, hofu ya kupoteza, hofu ya kuibiwa, hofu ya kuombwa, hofu ya kupoteza. Hii inaonyesha kuwa pesa yenyewe haiwezi kumpa mtu uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli unatokana na kuelewa kuwa hatuhitaji kitu chochote cha nje ili kuwa na furaha na amani. Tunapatikana, subhanallah, unapatikana pale unapotambua kuwa maisha yetu yana thamani hata bila pesa nyingi. Mtu huru ni yule anayejua kuwa anaweza kuishi kwa furaha hata akiwa na kidogo, kwa sababu furaha yake haitegemei vitu vya nje, bali hali yake ya ndani ikoje. Mfumo wa dunia umetufanya tuishi kwa hofu ya kukosa, hofu ya kukosa kazi. Yaani tunaishi kwenye hofu ya kukosa, hofu ya kukosa kazi, hofu ya kukosa pesa, hofu ya kukosa mahitaji mengine, hofu ya kukosa wanawake wazuri. Wanawake wanazaliwa kila siku, lakini mtu ana hofu kwamba nitakosa wanawake, nitachelewa kuoa. Hofu, yani hofu hii inawafanya watu waishi kwa mateso, wakikimbizana na vitu ambavyo haviwapi furaha kamwe ya kweli. Lakini tunapohama kutoka katika mfumo wa hofu na kuingia kwenye mfumo wa upendo, tunaanza kuona dunia kwa macho mapya. Tunagundua kuwa dunia ina rasilimali za kutosha kwa kila mtu, na tunaanza kuishi kwa kushirikiana badala ya kushindana. Maana maisha sasa hizi ni kushindana, upate kupita yule, umtelemshe yule, wewe upande. Tunatambua kuwa hatuhitaji kumiliki vitu vingi ili kuwa na thamani, na tunajifunza kufurahia maisha kwa kila tulicho nacho. Ukombozi wa kweli hautokani na kuwa na pesa nyingi, bali unatokana na kuelewa kuwa thamani yetu haitegemei pesa.
Unatokana na kujua kuwa sisi ni viumbe wa kiroho wa Mwenyezi Mungu, tumeumbwa kwa nishati ya uumbaji na kuwa zake Allah, na tuna uwezo wa kuumba maisha yetu kwa njia yoyote ambayo tumeichagua katika sheria. Baada ya kuwa watumwa wa pesa, tunapaswa kuwa mabwana wa nishati zetu. Unajisoma, waweza kujikontrol. Tunapaswa kuwekeza kwenye maarifa, hekima na ustawi wa kweli nafsi, ustawi wa kweli wa nafsi zetu. Pia tunapaswa kuachana na hofu na kuanzisha na kuanza kuishi kwa mujibu wa kanuni za kiroho. Hapo ndipo tutakapokuwa huru, si kwa kuwa na pesa nyingi, bali kwa kuwa hata na bila pesa bado tunaweza kuishi kwa furaha na kwa mujibu wa kanuni za kiroho. Ndugu zanguni, na huu ni ukombozi katika safari ya kuelekea kwamba kujua sisi ni kina nani ili tupate utimilifu wa kiroho. Takuwa sawa.